Baraza la Madiwani Manispaa ya Singida ambalo hii leo imepitisha bajeti ya zaidi ya bilioni 39 katika kwenda kuwahudumia wananchi na huduma za kijamii katika manispaa hii ya Singida. Hili inakuwa ni rekodi kubwa katika manispaa hii ya Singida, kama anavyozungumza mstahiki meya wa manispaa hii ya Singida.
Kwa mwaka huu tumeongeza bajeti yetu kwa asilimia 10.78 kwa maana ya shilingi zaidi ya milioni 600, na bado tuna imani kadiri bajeti inavyopitiwa tunaweza kwenda juu zaidi, na hakika tunaweza kukusanya, kwa sababu katika mapitio ya mwaka 2022/23 tulikusanya kwa asilimia 103, na 23/24 mpaka Disemba tuna asilimia 54 ya makusanyo, na hii inaonyesha kwamba tutafika zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo hii kitu imetupa jeuri ya kwenda mbele zaidi na kuongeza mapato yetu ambayo tukiyasimamia vizuri, naamini pia tutafika zaidi ya asilimia ambazo zimepangwa kufika.
Bajeti hii ambayo tumeipitisha inaenda kugusa maisha ya watu, inaenda kugusa maendeleo katika manispaa yetu. Kwa hiyo sisi madiwani tuna fahari kubwa kwa sababu kule wananchi wanahitaji sana mambo mengi, miundo mbinu, upande wa elimu, afya na mambo mengine mengi sana.
Maeneo muhimu yaliyozingatiwa ni kwenye huduma za kijamii, kwa maana ujenzi wa madarasa, upande wa nyumba za walimu, upande wa miundombinu ya madawati, huduma mbalimbali za miundombinu ya barabara, lakini pia huduma za vikundi vya kina mama, vijana na walemavu, pamoja na ujenzi wa shule mpya ya English medium ambayo kwa kweli hatukuwa nayo, sasa tumeamua tuijenge, lakini jengo la manispaa na huduma zingine nyingi.
Imegusa mahitaji yote ya wananchi wa manispaa ya Singida, lakini pia tumeweka kwenye bajeti yetu hii kutekeleza miradi mizuri sana ya kimaendeleo kwenye manispaa ya Singida kama ambavyo mmeona kwenye mpango wa 24/25.
Naye mkuu wa wilaya ya Singida hapa anazungumzia kuhusiana na umuhimu wa bajeti hii pamoja na kuwapongeza madiwani wa manispaa hii ya Singida katika kupitisha bajeti hii muhimu ambayo inakwenda kutatua kero mbalimbali.
Katika bajeti zilizopita zote walikuwa na mfumo ambapo wanatenga bajeti na fedha yote inaishia ndani ya halmashauri ya manispaa, kwa maana ya kwamba sehemu kubwa ya fedha inakwenda kwenye uendeshaji wa shughuli za manispaa iweze kufanya kazi yake, na wananchi walikuwa hawaoni wananufaikaje kwenye bajeti wanayotenga. Sasa wameingia kwenye mfumo wa bajeti ya wananchi, kwa maana sasa wanafikia hatua wanaweka miradi ya kimaendeleo kutumia fedha ndani ambayo inatekelezwa na wananchi wanaweza kuiona.
Kutoka hapa mkoani Singida katika baraza la madiwani la manispaa hii ya Singida, mimi ni Deus Liganga wa Azam News.